Dozen Selection.
Tuko na Miriam Odemba, mrembo wa kimataifa. Heshima yako.
Ah, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Oh, leo kwenye red carpet tumetokea na binti, sijui mwanao
Yeah, ni mtoto wangu anaitwa Iris.
Kabisa kabisa.
Kabisa mtoto wangu, yes. Nimekuja kumsapoti Abby na anahitajika na yeye kuelewa vitu vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii, na kwa sababu ni mtoto wangu ana miaka 12, inabidi na yeye ajifunze kuhusu mental health.
Hivi Ndio mtoto wako wa kwanza?
Ndio mtoto wangu wa kwanza, ndio.
Sema umepita naye kwenye red carpet nyingi nyingi. Nimeshangaa leo kumuona hapa.
Tumeingia juzi kutoka Ufaransa kwa sababu mtoto wangu anaishi Ufaransa na mimi naishi Ufaransa. Tumekuja kwa sababu pia tuna initiative ya kusaidia tarehe 21 ya Miriam Odemba Foundation, lakini leo naomba tuongelee kuhusu Abby kwa sababu yeye ndo kanialika hapa leo.
Okay.
Ndio.
Unajua Kiswahili lakini?
Anajua kidogo.
Mambo mzima?
Poa. I don't know.
You don't know. Comment ça va?
Ça va bien.
Ah, oh, basi amesha bon. Okay, leo Abby Chams amekualika hapa, nataka nifahamu tu kwa upande wako jinsi gani ambavyo unafahamu kwa situation ya mental health kwa hapa Tanzania ulivyoiona wewe na ujio wa programu hii ya mental health kwa Tanzania kutoka kwa Abby Chams.
Kwa mimi yani napenda kuambia vijana tusirukie mambo makubwa, tuweze yani kujithamini kwanza sisi, tujithamini na tusipende sana kuangalia sana vitu vingi sana kwenye mambo ya mitandao. Unaona social media, ndio kuna social media ambazo unaweza yani wakajifunza mambo mengi, na pia kuna social media pia zingine zinakuwa zinaharibu utandao wa akili kwa watoto. So yani inabidi pia yani mimi napenda kuwashauri vijana, watoto wanaoniangalia kama mimi kioo wa jamii. Miriam Odemba sikujengwa kwa siku moja. Miriam Odemba nimejengwa kwa miaka mingi. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. So tusitamani vitu vikubwa, ndio maana ukitamani vitu vikubwa unaingia tamaa. Ukiingia tamaa ndio hiyo sasa unakuwa na mental health.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kuna kitu ambacho kisha kutokea ukaona kabisa according to hizi situations zimeni affect kabisa mentally kama artist, kama model, unaweza kushare na watu sasa hivi?
Kama mimi Miriam Odemba, kitu kikubwa kilikuwa kinanisumbua nilivyoanza umodo. Nilianza umodo nilikuwa yani na miaka midogo sana. Watu wengi wanajua, hata nyinyi waandishi wa habari mnajua, nilikuwa na miaka 14 na kuachwa peke yangu bila mama bila baba, hicho kitu kilinisumbua sana. Na tokea nilivyokuwa mpaka sasa hivi, nakuwa yani nikienda madukani nakuwa na ile luck ya midoli na utuzimia wangu huu nakuwa naenda ile napenda midoli kwa sababu nimeanza umodo nilikuwa mdogo. Sasa ile kuspoiliwa na mama na baba, sikuwa napewa midoli, sikuwa napewa yani ile love na familia, na hasa yani kwa mama na baba, kwa sababu nimeanza umodo nilipokuwa mdogo ya. So yeah, niko addict na midoli mpaka leo.
Okay. Neno moja kwa Abby Chams kuja na program kama hii.
Mimi napenda kumwambia this is a very good initiative na itawasaidia sana vijana na itawainua na itawapa vijana kuendelea na kuwapa yani ufunguo wa maisha ni kama vile elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa hii ni key ya maisha katika vijana wa sasa hivi. Wasipende vitu vikubwa, warizike na vitu vidogo kwa kweli, warizike na vitu vidogo, na pia wasitamani vitu vya mitandao mingine. Watu wengi unaweza kuvaa nguo ya Chanel, kuna Chanel original, kuna Chanel fake. Sasa mtu unaweza kupagawa ukaona iPhone original na iPhone fake. So vitu kama hivyo inatakiwa yani ujifikirie kuangalia hivi Miriam Odemba akiposti hiki, ni Miriam Odemba ameposti kitu cha ukweli? Hapana, inatakiwa mimi nisome, nijitahidi, nifanye kazi, niwe nacho mimi peke yangu, nifanye kazi kwa bidii, lakini wasipende kutamani vitu vya watu au yani ukiangalia vitu vikubwa unakuwa na tamaa, na hiyo inakuwa kwenye inakupa msumbuko kidogo kwenye mentally. Yes.
Nashukuru sana.